Kichawi.
Vipi? Mbona umeniita ghafla? Kuna nini shida?
Samahani, sijakuita hapa kwa ubaya, ila nia na mazumuni na kitu nahitaji kukuuliza. Hivi unafahamu vipi kuhusu kijiti?
Aha. Unataka kujua?
Ndiyo, nahitaji ufahamu.
Wacha nikujuze.
Kijiti cha kichawi, kijiti cha kichawi kimebeba siri za kichawi. Kijiti cha kichawi kimebeba siri za kichawi, tamaa inawaponza.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Shangazi, samahani, nilishindwa kukutaarifu kipindi naondoka nyumbani kwa sababu nilikuwa nawahi kwa rafiki yangu, lakini nisamehe sana shangazi yangu.
Macho mwanangu, kuna muda mwingine hata hahitaji kuogopa. Wala usiogope na usijali. Wewe nenda kwa rafiki yako. Cha muhimu uende na uwahi kurudi nyumbani. Hilo tu ndio ninalokuambia mimi.
Ah! Ai! Wewe kijana, kumbe una nguvu za ajabu kiasi hicho. Yaani umenipiga kombola moja, nyonga yote imetenguka, kiuno hakifanyi kazi. Umetengua uno la uzazi, nyonga yote inauma.
Nilitambua tu kuwa wewe sio shangazi yangu, nilijua hilo mapema. Shangazi, samahani, nilishindwa kukutaarifu kipindi naondoka nyumbani kwa sababu nilikuwa nawahi kwa rafiki yangu, lakini nisamehe sana shangazi yangu.
Macho mwanangu, kuna muda mwingine hata hahitaji kuogopa. Wala usiogope na usijali. Wewe nenda kwa rafiki yako. Cha muhimu uende na uwahi kurudi nyumbani.
Baada ya wewe kuniruhusu mapema eti kuwa niende tu bila kukuaga, nilitambua kabisa wewe sio shangazi yangu. Hivi wewe mzee, unatafuta nini hasa eh?
Kwani wewe unafikiri mimi ninachokitafuta ni nini? Ni hicho kijiti, na nimegundua wewe unacho. Lazima nikikamate hicho kijiti, nitakuonyesha. Na hapa umenibahatisha tu, wacha nikajipange upya. Nikirudi tena nakubaluza, nitakushindilia mishindo shindili.
Kijiti cha kichawi, kijiti cha kichawi kimebeba siri za kichawi. Kijiti cha kichawi kimebeba siri za kichawi, tamaa inawa
Man to man.
Samahani sana dada, ila kama utojali, nahitaji mazungumzo na wewe kidogo. Faragha.
Bila samani kakaangu, unaweza tu kuzungumza. Nipo nakusikiliza.
Najua kuwa hujui, ila nilikuwa na swali dogo sana. Hivi una uhakika kuwa mumeo atarudi kama alivyokuambia?
Mume wangu? Yaani kutokurejea kivipi? Na isitoshe mimi wangu nimemwacha tu hapo nyuma, sio muda mrefu atarejea. Kwani kuna kipi?
Ndiyo nyuma, lakini nikupe pole sana kwa sababu huyo mumeo hautomuona kwa muda. Na kingine, hicho ulichokibeba sio chake, kwani mwenye chake ni chake na chake si chenu. Dadangu, ulistahili kujua hivyo tu.
Na isitoshe mimi wangu nimemwacha tu hapo nyuma, sio muda mrefu atarejea. Kwani kuna kipi?
Ndiyo nyuma, lakini nikupe pole sana kwa sababu huyo mumeo hautomuona kwa muda. Na kingine, hicho ulichokibeba sio chake, kwani mwenye chake ni chake na chake si chenu.
Si alisimama hapa jamani?
Hivi nahitaji kufahamu nitawezaje kumiliki umiliki wake, hali ya kuwa sasa nashindwa kumzuru.
Kwa nini? Au unataka kumiliki? Pia ni kwa nini? Ama unataka kumwona mwanao?
Mwalimu, damu ni nzito kuliko maji. Nimemkumbuka sana mwanangu mimi.
Hata kama ukimuona, kukutambua ni ngumu na atakupoteza.
We mzee, simama hapo hapo. Nadhani hauruhusiwi kuingia kwenye himaya ya mpaka chai mpaka kuruhusu mwenyewe. Vinginevyo labda uwe unataka chai.
Mimi nimemfuata mzee Mwakatobe na si mingineyo. Kwa nini mmepiga mboyo zenu? Acha tantalila kijana. Mwakatobe yuko wapi?
Acha utacheka wewe. Huyu mtu usimchekea siku moja. Ukimchekea atakuzoea.
Wangu. Shika, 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 shika. Ngata. Shika, shika. Ah, basi acha. Mmenifresha sana mbwa wangu, maana nyinyi ni walinzi wazuri, tena askari wangu hamlembeshi. Yaani mtu akija kwenye himaya hii lazima aache ndala. Mlitaka kumkimbiza kidogo, nadhani amekuja kwa mzee wa chai. Mimi ni 45 mpaka chai, mpaka chai, mpaka chai, mpaka chai. Haya, kipi kimekuleta? Au unataka mpaka chai? Nikupe chai kidogo?
Mzee Mwakatobe, hapa sikufuata chai wala uji. Kilichonileta ni taarifa. Muda unazidi kwenda, bado hujaifungua lango lako la kuzimu. Hawa binadamu walikuwa nao, muda sio mrefu watajitambua. Sawa.
Hivi kwa nini unapenda nitumie nguvu zangu kisha nionekane mbaya kwako, nionekane sina nidhamu? Unataka nikubaruze au unataka chai?
Mwakatobe, mjumbe huwa hauawi, ndio maana nikakuletea taarifa.
Mkuu, kuna kitu tumekisikia hapa kuhusiana na sisi binadamu.
Ni kweli mkuu. Kwani sisi na binadamu tunahusika?
Wewe inakuhusu nini? Mnapenda kujiamulia mambo eh? Sasa ngoja niwape chai kidogo, niwabaruze. Nimewaziba midomo yenu. Kilichowaponza ni vidomodomo, hakuna kuongea. Nimeiziba hiyo midomo. Acheni kufuatilia mambo yasiyowahusu. Ndio maana nimewaziba midomo, na mkiendelea kufuatilia mambo yasiyowahusu nitawaziba na hivyo vijambio vyenu.
Man to man. Najua fika kuwa unatamani sana kumjua babako na mamako ni nani. Na najua pia humjui babako mpaka leo. Kisha hata kaburi lake hujawahi kuliona wala kulishuhudia, na huamini chochote kuhusu kuwa amekufa. Hivyo basi, je, unahitaji kumjua babako na mamako?
Wewe ni nani? Na kwa nini unawataja wazazi wangu? Ama umetumwa? Eh? Na kama umetumwa, ni nani aliyekutuma? Hebu jitambulishe basi.
Man to man, haina haja yoyote ya kulijua jina langu. Taswira pia inathibitisha kuwa mimi ni nani. Hivyo basi, kama utahitaji kumjua babako na mamako, inakulazimu uachane na hicho kijiti. Yaani uruhusu kipotee ndani ya mikono yako, maadui zako akimiliki. Ila vinginevyo, sidhani kama kuna njia nyingine ambayo inaweza ikakufanya wewe ukawa na kijiti tena. Hili wajue wazazi wako, tena haswa babako.
Hivi wewe uko serious kweli? Basi hata unachokiongea unakisikia? Mimi nahisi wewe hujisikii hata unachokizungumza. Haupo makini hata na maneno yako mwenyewe. Kijiti kinahusikaje vipi na wazazi wangu? Eh? Ah. Umetumwa eh? Umekuja kunijaribu eh? Subiri nikupokee kama ulivyokuja.
Acha.
Tena acha kabisa. Hicho unachotaka kukifanya ni hatari sana kwenye siri zako. Kama utaniua mimi, wewe unafikiri utajuaje vitu vyako? Unafikiri utamjuaje babako? Na kama una shida ya kumjua babako, basi inahitajika unifuate.
Mjomba! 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 Anko! Anko! Mjomba! Mjomba!
Mjomba.
Mjomba, yani kuna jambo aliko sawa kabisa. Linanumiza sana akili yangu.
Kitu gani hicho? Kwanza unapokuja kwangu kuwa na amani sana. Unapokuja kwa mjomba wako mpaka umefika hapa kwa mpo wako, kuwa na amani. Nieleze una changamoto gani ili nifahamu, niweze kukusaidia. Hebu nieleze.
Unajua mjomba, mume wangu alini
Hicho ndio kinanifanya nifike hapa mjomba. Simuelewi mke wangu. Hilo jambo linanipa wasiwasi mjomba. Sielewi yani.
Natoka hapo sijakutana tena na mume wangu mpaka muda unavungia na wewe hapa. Na isitoshe pia kuna kijana
Hebu nieleze. Nakusikiliza wewe.
Mjomba, kuna kijana nili
Mjomba. Hapa. Hii si sawa. Iko kitu. Mjomba, lazima tufahamu. Sio kawaida. Sio kawaida kabisa. Na haijawahi kutokea. Allah tambua. Ayaya. Yaya. Yaya. Lazima nitajua tu.
Wewe Bulumundu.
Kijiti cha kichawi, kijiti cha kichawi kinabeba siri za kichawi.